Nafurahi kujumuika na wewe tena. Unajua kila kipindi kinapokuwa au unapokuwa na rekodi huwa nafikiria mtazamaji wangu naenda kumpa madini ya namna gani. Yaani ni furaha, nakuwa na furaha, nakuwa na hamasa, nakuwa na mizuka. Yaani tunasema mixed feelings zile ambazo nakuwa nazo, ni mradi tu niweze kuletea kipindi kizuri kabisa, kwa sababu hiki ni kipindi bora kabisa cha kijamii na kisaikolojia kwenye digital platform. Tabia yetu ni ile ile au nature ya kipindi chetu ni kile kile, tunatafasiri na tunafanya uchambuzi wa historia, visa na mikasa ambavyo watu wanapitia. Unajua katika mtindo wa maisha ambao sisi tunapita, watu wanaishi katika tunasema mazonge, changamoto za kila namna ili ambazo walio wengi zinawazidi mpaka wengine kuweza kufanya maamuzi ambayo ni ya ajabu kabisa kabisa. Lakini nia ya kipindi chako bora kabisa cha kisaikolojia ni kuweza kukupa ni wapi pa kuanzia. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Lakini kama una jambo lako usisite kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kuweza kupata msaada au kuweza kuwapata wapi pa kuanzia. Ila kama una stori nzuri turekodie kwa sauti au tuandikie kwenye message kwa kina kabisa. Nitaisoma na jopo langu tutaichambua, alafu tutaifanyia kipindi. Kwa nambari ya simu ni 0676 63 09 01, au kwa wale ambao wanaishi nje ya Tanzania weka alama ya kujumlisha 255 676 63 09 01. Hiyo namba inapatikana kwenye kawaida voice calls na WhatsApp muda wote, haizimi data, muda wote iko full kwa ajili ya kuweza kusikia jambo lako mtazamaji unayetazama kipindi, iwe wewe, iwe ndugu, jamaa ama rafiki. Vile vile leo simulizi hazijawahi kukauka hapa. Tuna simulizi nyingine babu kubwa, simulizi nzuri kabisa kabisa, ambayo ni simulizi ambayo itakuweka kinywa wazi kuona mambo kule yanatokea katika jamii, na yenyewe inahusisha masuala ya ndoa. Ndoa zimekuwa ndoano kweli. Baada ya muda mfupi narudi kufanya briefing ya simulizi, alafu nikishamaliza briefing msimulizi wetu atakuja kutufanyia simulizi kwa kina. Utaisikia. Usitoke, baki na mimi. Simulizi inasimuliwa ni mama mwenye ndoa takriban ya miaka 8 akiwa katika ndoa yake. Aliolewa akiwa na bashasha kabisa, akijua amepata mume mwema. Anakiri kuwa mume wake alikuwa anahudumia na anaendelea kuhudumia familia kwa kiasi kikubwa sana. Hana shida hata kidogo. Chochote ambacho kinajitokeza kwenye familia basi wanamaliza tu. Mradi watoto, mke na familia yake iishi katika ustawi ambao ulikuwa mzuri. Anafurahia kabisa. Changamoto kubwa ni ndogo tu ambayo yeye anasema kwake ni changamoto kubwa sana. Tatizo la mume wake ni kushiriki naye tendo la ndoa. Anakwambia asipomwanza inaweza kachukua miezi kadhaa. Anasema inaweza kufika hata miezi 6 mwanamume hajaomba tendo la ndoa kwa mwanamke. Hiyo kitu inamkera sana. Lakini hata siku akiomba anasema afiki mbali, dakika 5 nyingi chali. Yaani hawezi kufanya ile consistently kwa muda mrefu. Lakini mwanaume analalamika akiombwa tendo la ndoa na mke wake, anachukia kabisa. Anasema kwamba anakuwa amechoka kutokana na kazi na shughuli nyingi au shughuli kadha wa kadha ambazo anakuwa amezifanya katika kutwa nzima. Sasa mwanamke anapotaka tendo la ndoa basi inakuwa ni changamoto kubwa kwake. Sasa mwanamke baada ya kuona hivi akamshirikisha mmoja wa dada. Sasa hajasema kama ni blood sister ama ni surrounding sister, yani dada yake wa kuzaliwa mama moja baba moja au wazazi tofauti tofauti, lakini wana uhusiano wa kindugu, ama ni wale madada ambao tunawapa cheo cha udada ila kwa sababu wametuzidi umri na akiwa kwenye ndoa amekutangulia. Kwa akamshirikisha udada yake, akamwambia bwana, tatizo shemeji yako anakaa muda mrefu sana mpaka mimi nimwanze. Kwa mimi nikishamwanza na siku hiyo akinipa basi ni dakika 2-3 hawezi kuendelea tena. Dada akamshauri kwamba sikiliza, tafuta mwanaume wa nje, lakini tafuta mwanaume ambaye ni mme wa mtu. Unajua waume wa mtu huwa hawanaga shida kama vijana. Unajua vijana wana shida, wako too demanding, wako strict na nini, wanataka ile maisha ya ujana akuletee. Kwa huyo atakuharibia. Tafuta mme wa mtu, mme wa mtu nakaa naye na atakuheshimu, naye atakuwa na ndoa yake na una ndoa yake. Kweli ushauri ukafanya kazi, akatafuta mme wa mtu. Baada ya kumpata wakaanzisha mahusiano yaliyokuwa bora sana. Wamekaa katika muda ambao wao Mungu aliwajalia kukaa. Mwisho wa siku dada akaja kupata ujauzito. Ujauzito ulikuwa ni wa mwanaume wa nje, lakini akafanya hila zake anazojua yeye, akauleta ndani, akamshawishi mume wake kwamba ile ni mtoto wake. Mwanamume akakubali, akaendelea na kumhudumia. Sasa utamu unakuja kunoga wapi? Utamu unakuja kunoga mara ghafla akaanza kumuona mume wake amebadilika. Ghafla bin vu, ahudumii familia, simu zake aweka password, Anachelewa kurudi nyumbani, visa na vikasa. Kama ilivyo kawaida yake, binti yule akaenda kumshirikisha yule dada yake. Dada akamwambia puuzia tu, ndo wanaume walivyo. Akapuuzia. Siku hiyo tu, katika hali isiyokuwa ya kawaida, yule dada anashika simu za mume wake. Baada ya kujua password, anakuta mawasiliano baina ya mume wake na yule dada ambaye yeye ndio msiri wake. Unajua nini kilichotokea? Alipigwa na bumbuazi. Kwa kina kabisa, msikiliza msimuliaji wetu ambaye anakuja kutusimulia hichi kisa kwa urefu wake kabisa chote. Hichi hakitakuwa na part 2, kina part 1 tu ambayo itasimuliwa kwa kina, alafu mimi nikirudi nitakuja kuifanyia uchambuzi kuweza kukwambia ndoa ya namna hii namna gani inaweza kuokolewa na namna gani kosa alilofanya, chanzo, sababu na angewezaje kuepuka kuliko kuweza kupeleka masuala yake ya ndani nje. Leo hii inakuja yeye na mgharimu. Nikukumbushe, mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu wa masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Lakini usiache kutufollow Instagram na Twitter kwa jina la Dr. Chachu. Baki na mimi kuweza kusikia simulizi hii.
Naomba ushauri wako, kwani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui kitu cha kufanya. Mimi ni mama wa watoto watatu. Nimeolewa na ndoa yangu ina miaka 14 mpaka sasa. Mwanzoni ndoa yangu ilikuwa vizuri tu. Mimi na mume wangu tulikuwa hatuna mgogoro kabisa. Mume wangu ni mtu wa kuhudumia vyema sana familia. Alikuwa anajali sana na ananipa kila kitu ambacho nilihitaji. Lakini tatizo lake lilikuwa ni moja tu. Mume wangu alikuwa hapendi kufanya tendo la ndoa kabisa. Yaani ni mtu ambaye usipomlazimisha basi anaweza kukaa hata miezi 6 na hakuambii kitu chochote kile. Na ukimwambia mfanye mapenzi, basi analalamika kwa kusema kuwa amechoka. Mara zote ni mtu wa goli moja ambalo alichukui hata dakika 5. Tulikuwa tunagombana sana. Vitu vyote hivyo nilikuwa nikimwambia dada yangu mkubwa ili aweze kunipa ushauri, kwani hata yeye alikuwa ameolewa. Kuna kipindi alinishauri kuwa nichepuke kwa kutafuta mwanaume mwingine ambaye atanituliza nafsi yangu. Alinishauri nitafute mume wa mtu, kwani mume wa mtu huwa hawi msumbufu kama vijana wengi walivyo. Kweli nilikubali, nikampata kaka mmoja ambaye alikuwa akinikuna vizuri tu, ila pamoja na kufanya yote hayo, nilikuwa makini nisiweze kumshtua mume wangu. Sikubadilika kwa kweli. Mahusiano yaliendelea na kuna kipindi nilipata mimba ya mtoto wangu wa mwisho. Nilijua kabisa kuwa ni ya yule kaka, lakini kwa kuwa sikutaka kuharibu ndoa yangu, nilimtegeshea mume wangu mpaka akaamini kuwa mtoto ni wa kwake. Lakini nikamwambia dada yangu ukweli, kwani yeye ndiye alikuwa msiri wangu kabisa, na nikaamini hawezi kunisaliti. Nilijifungua salama na maisha yakaendelea kama kawaida, huku bado nikiendelea kuwa na yule kaka. Ingawa yule kaka alihisi kuwa yule mtoto wa kwake, lakini nilimwambia kuwa mtoto ni wa mume wangu. Cha ajabu, mwaka jana ghafla mume wangu akaanza kubadilika. Yeye si mtu wa wanawake hata kidogo, ila niliona ameweka password katika simu yake, hataki niziguse kabisa, na nikizigusa na kuwa mkali sana. Nilihisi kitu, kwani huduma alikuwa anahudumia kwa shida, si kama zamani. Nilirudi kwa dada na kumwambia, lakini dada akaniambia nipuuze, ni mambo ya kawaida katika ndoa. Nilistuka juzi wakati napekua simu yake baada ya kugundua password, nilikuta meseji za kimapenzi kati ya mume wangu na dada yangu kipenzi. Dada ambaye nilitokea kumwambia kila kitu kuhusu mume wangu. Dada anamtumia picha za uchi na muda mwingine anamuomba pesa, na huku ikionyesha kuwa mapenzi yao wameanza zamani kidogo. Yaani nimechanganyikiwa dokta, sijui nimuulize dada au nimuulize mume wangu. Naomba unishauri.
Umesikiliza simulizi kwa kina kabisa, umesikia maelezo ya kujitosheleza ambayo yamejaa, ili mradi yameweza kusimulia simulizi yako vizuri kabisa. Umeona changamoto ambayo dada anapitia, umeona ambapo njia panda aliyowekwa na huyu anayesema ni dada yake. Umeona yupo katika hali gani akiangalia kwamba mtoto wa tatu aliyokuwa naye si wa kwake.
Si wa kwake, maanake mwanaume ambaye anaishi naye kama mume wake. Je, yule mwanaume wa nje akiweza kujua kwamba huyu mke wa mtu aliweza kubeba mimba yake, atakubali damu yake ipotee tu kiholela holela? Hayo ni maswali ambayo mimi binafsi nilikuwa najiuliza kipindi ambapo nasoma hii simulizi na kuiandaa kwa ajili ya kipindi. Lakini turudi kwenye root, turudi kwenye ground. Tatizo lilianzia wapi mpaka hii ndoa kuweza kufika hapa? Changamoto ya kwanza ilianzia katika kushiriki tendo la ndoa, kwamba mwanamke alikuwa aridhishwi katika namna ya kuhudumiwa tendo la ndoa na mume wake. Anakuambia akifanya izidi dakika 5, lakini vile vile ilikuwa inachukua muda mrefu sana mpaka yeye kuweza kushiriki na mume wake. Hiyo ni haki ya msingi katika ndoa yoyote ile. Na ndoa ambayo mwanaume au mwanamke hawezi kushiriki tendo la ndoa ina uhalali wa kuvunjwa kama ikithibitika vinginevyo. Kwa tendo la ndoa ni haki. Unaitazama kipindi, aidha mwanamke au mwanaume, au msichana au mvulana, umeoa au hujaolewa. Ukioa, ukiolewa, cha kwanza haki ya msingi kwenye ndoa ni tendo la ndoa. Lakini hapa nikukumbushe kitu ambacho nimekiona, kwa sababu lengo letu ni kufanya uchambuzi wa kina kwenye simulizi hii ili wewe uweze kupata pa kuanzia. Na kukumbusha kitu, huyu mwanamke anakwambia azizidi dakika 5. Maanake ndani ya akili yake kuna mlinganisho wa namna ya kushiriki ili tendo kutoka kwa historia yake na mume wake. Je, huyu mwanaume alimuoa mwanamke akiwa bikra au mwanamke ashaikuwa na mahusiano mengine ya nyuma ambayo alikuwa anashiriki na anakuwa satisfied vizuri na wanaume ambao alikuwa nao? Kama jibu ni ndio, leo hii ni kweli lazima aone kwamba kwa mume wake kuna udhaifu mkubwa sana katika kushiriki tendo la ndoa. Nikwambie, na narudia sana hichi kitu, watu wengi wanaamini sana kwamba ukishaolewa, ukishaoa basi kuna vitu vinaisha automatic. No, kuna vingine haviishi. Kwa mfano, mwanaume uliooa mwanamke ambaye alishakuwa na historia nyingine ya mahusiano kabla hujamuoa, kuna muda atakuwa anafanya zile comparison. Lakini je, kabla haujamuoa yale mahusiano yake ya nyuma yaliisha katika mtindo gani? Anapata kumbukumbu gani akiwa anashiriki tendo la ndoa na wewe? Kwa hiyo ukiamini kwamba nimeshakuoa, kuoa tu haimaanishi eti hisia za ufanyaji tendo la ndoa basi zinakufa, au kwa mwanamke wedha kwa mwanaume, kwamba aidha ndo zinachipua kwa sababu zinaweza kupata nafasi ya kuweza kuwa practiced mara nyingi zaidi, kuweza kufanyika mara nyingi zaidi. Unajua tendo la ndoa unafanya mara nyingi zaidi, sio kwamba hamu inaisha zaidi, demand inaongezeka, yani unahitaji zaidi kwa ajili ya kwenda kufanya zaidi. Kwa hiyo wanaume na baadhi ya wanawake au baadhi ya wanaume wanaamini kwamba akishaoa, akishaolewa basi wanahamisha hisia kwenye vitu vingine, hususan majukumu ya kimaendeleo ya kifamilia na kuweza kudharau na kubeza juu ya tendo la ndoa. Ni kosa kubwa sana nasema, yani technical mistake. Unaitazama kipindi, usifanye hicho kitu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeliona kwamba mwanamke baada ya kuona aridhishwi akashauriwa atafute mwanaume mwingine. Huko ndio msingi wa ndoa, changamoto ilipoanzia. Swala la pili ambalo tunajiuliza, je, huyu dada ambaye leo hii ameamua kushiriki, ameamua kumsaliti mwenzake kwa kutembea na mume wake, je, ni blood sister au ni surrounding sister? Yani ni dada wa damu au wa kindugu au ni dada wa kimazingira, yani mnaishi tu kwa sababu majirani mmezoeana na nini? Kama ni dada wa kindugu, maanake familia inaingia katika mgogoro mkubwa sana. Fikiria atamchukuliaje kwamba unatembea na mume wake, yani mdogo anamchukuliaje dada wa kutembea na mume wake? Utakuwa na familia hapo. Hii kesi ni nani ataiamua? Lakini kama ni surrounding sister, ni dada tu, ni dada kwa sababu amekutangulia kwenye ndoa, kwa sababu unamheshimu, ni jirani mzuri, unamwona anaheshimika na hekima, basi ujue urafiki umekwisha. Lakini wasiwasi mkubwa ni kwamba ndoa ya huyu dada itakuwa katika dilema ambayo haiwezi kuelezeka. Ngoja nikupe mfano. Leo hii huyu dada anajua mchepuko wa huyu binti. Leo hii huyu dada anajua mtoto wa tatu wa huyu dada alompata si mtoto halali wa mume wake wa ndoa. Anajua kabisa huyu mwanamume alibambikiwa. Leo hii anamjua yule mwanaume ambaye anatoka na mke wake, yani huyo mdogo wake ambaye yeye ameamua kutembea na mume wake. Unafikiria yupo katika msongo wa mawazo kiasi gani? Yupo katika dilema kiasi gani? Yupo kwenye sintofahamu ya kiasi gani? Ni sintofahamu kubwa sana ambayo haiwezi kuelezeka. Ameamua kuanzisha mahusiano. Ni nani aliyomfanza mwenzie? Hapa naanza kupata wasiwasi kujua, je, ni mwanamke Yule ambaye alimwamini kama dada ndio alianza kumfuata mume wake huyu binti, na anatuambia vile vile kwenye simulizi umesikia kwamba mazungumzo yao inaonyesha walianza muda kidogo. Sasa tunajiuliza, walianza muda kidogo ni kipindi gani? Kipindi kabla udada hajaanza kuchepuka au baada ya kuanza kuchepuka? Ilikuwaje wakaanzisha mahusiano? Lakini anamtumia picha zisizokuwa nzuri, zisizofaa, picha za uchi za kuonyesha maungo yake. Leo hii mwanamke huyu wa ndoa ameziona kwamba huyu dadangu leo hii anamtumia picha za uchi mume wangu, anamuomba fedha mume wangu, wapo katika mahusiano. Ukirudi nyuma, ukifanya flashback, anajiuliza kwamba tatizo la mume wangu kuto kushiriki tendo la ndoa na mimi chanzo ni huyu ama kulikuwa na sababu nyingine? Ingawa kusema kwamba wakati wakiwa katika uchumba mwanamume alikuwa na tatizo hilo la kutokupenda kushiriki tendo la ndoa, wakaingia nao mpaka kwenye ndoa, au tatizo lilianza baada ya wao kuishi katika maisha yao ya ndoa. Yote inabakia kwenye sintofahamu ya kwa sababu hajatufafanulia kwa kina. Ila tuhisi kama tatizo lilianza ndani ya ndoa, kwa nini mwanaume alianza kuhamisha hisia kupeleka katika vitu vingine? Masuala ya kimaendeleo ya watoto, familia na namna mustawi wa familia ni jambo la kawaida kabisa kwa mwanaume yoyote ule kuweza kulifikiria na kuweza kulipa mkazo na kipaumbele. Lakini kubeza na kudharau tendo la ndoa ni kosa kubwa ambalo wanaume wengi ama baadhi ya wanaume wanalifanya kwa sababu wakiamini tu masuala ya kimaendeleo ni muhimu kuliko tendo la ndoa. Wapo katika mahusiano, mwanaume amebadilika, hahudumii familia, hahudumii tendo la ndoa, mwanamke amepata wasiwasi. Je, mwanaume ameshaambiwa yale ambayo mke wake alikuwa anayafanya nje ama hajaambiwa? Ingekuwa wewe, hebu nikupe nafasi mtazamaji kujiweka katika kundi lako sasa. Mwanamke unaitazama, hebu niambie, ungekuwa wewe ungefanyaje? Uwanja wetu wa comment uko wazi hapo chini. Wanawake wote ambao mmeweza kutazama hichi kipindi, hebu naomba uniambie kwamba ungekuwa wewe ungeweza kuchukua maamuzi gani? Ungemfuata yule dada kuzungumza naye au ungemwanza mume wako kuongea naye? Ungekuwa katika hali gani? Niandikie hapo kwenye uwanja wako, uwanja wa comments, mimi nitasoma na ile iliyokuwa interesting zaidi naweza nikaichukua, nitakuja kuifanyia kipindi na kushare na watazamaji wengine. Lakini hiyo dilema ambayo nimekuambia wewe ungekuwa ungefanyaje ndio dilema ambayo dada anapitia. Sasa moja ya jukumu letu kama kipindi, kama jopo la Dr. Chachu ni kuhakikisha kwamba sisi tunakupa pa kuanzia. Hatukuachi juu kwa juu, hatukuachi dilema. Tunakupa pa kuanzia kwamba wapi pa kushika, ni wapi pa kuanzia kwenye tatizo la namna hii. Endelea kutazama kipindi mpaka mwisho, utajua huyu dada tumemwambia afanye kitu gani katika namna ya kuweza kupata nusra ama kuokoa ndoa yake, ambayo sio kwamba alichepuka kuipenda, alichepuka kuweza kukidhi haja ya mwili wake, ili hali akipenda watoto na mume wake. Umesikia na nimekuelezea kwamba tumwambie ni kitu gani cha kuanzia, aanzie wapi. Nikwambie tu kwamba wewe ambaye mwenye story hii na mtu ambaye unapitia changamoto ya namna hii, tatizo likishakuwa kubwa namna hii, huwa cha kwanza unarudi nyuma, tunasema unatumia delay technique katika kuweza kuangalia, je, sababu ameona hizo message mara moja na amezichunguza bila mume wake kujua. Ni muda sasa wa huyu dada kuweza kufanya uchunguzi wa kina juu ya haya mahusiano yapo katika hatua ipi. Je, kama tatizo lile la ambalo alikuwa analipitia ndani la yeye kukosa huduma ya kindoa ni kwa sababu mwanamume alikuwa anachepuka nje, au ni tabia hiyo ya mwanamume ya kutopenda kushiriki tendo la ndoa? Kama tabia ya mwanaume wake ni ya kutopenda kushiriki tendo la ndoa mpaka nje ipo, maana yake udada atakuwa ama alikuwa au anaendelea kumtumia huyu mume wake kwa ajili ya kujinufaisha kifedha zaidi kuliko kushiriki tendo la ndoa. Hivyo atatumia yale madhaifu yote ambayo mke wa huyu kaka anayafahamu kuweza kumbwagia moja moja yule mwanaume kama njia ya kumwaminisha kwamba mimi mume wako na mke wako namjua barabara, namjua vizuri na yote anayoyafahamu na yajua, ili mradi aweze kunufaika zaidi yeye. Kwa hiyo ili aweze kujua hatua ambayo wapo, ni taarifa gani ambazo zinakuja huko, anahitaji kufanya delay tech, anahitaji kurelax kidogo. Kama alivyoanza kufanya uchunguzi mume wake ajui, amejua password yake, amejua namna anavyowasiliana, aangalie, je, mawasiliano zaidi yana base kwa nini?
Kwenye kupendana, kushiriki tendo la ndoa, au kwenye kifedha zaidi, kwamba nitumie hela, nitumie hela na nitoe hivi, nahitaji hiki, nahitaji kile. Na mwanaume anarespond kwa asilimia ngapi? Anarespond kwa kuonyesha kwamba ndani amechoka, au anarespond kuonyesha kwamba yani naye yupo kwenye dilema kwamba mke wangu aliyoyafanya sijui nifanyeje. Kwa sababu mwanaume anaweza akawa ndani amechoka, anataka kutoka, kwa hiyo anamfanyia visa ili mmojawapo aondoke ili aendelee na maisha mengine. Lakini anaweza akawa anafanya visa ni kwa sababu tu hajui mengi kuhusu wewe, ila kwa sababu ana mchepuko ambao yuko nao kwa kipindi hiko. Sasa akishajua ndipo hapo atajua sasa ni hatua gani ya kuchukua. Hatua ya kushirikisha watu wengine kuweza kuintervene ndoa yao, ama hatua ya kushirikisha wataalamu kuweza kuintervene ndoa yao, ama kushirikisha familia kuweza kuintervene ndoa yao. Lakini maamuzi yoyote atakayochukua hayatopunguza makali katika kuweza kuamua ustawi wa ndoa hiyo. Ugumu unakuja endapo mwanamume atagundua kwamba analea mtoto sio wake. Ataaminije hao wengine wawili ni wake, huyu watatu ndio sio wa kwake kweli? Atajua ama atahisi, atajenga hisia za wasiwasi kwamba mwanaume wake, mke wake alianza kuchepuka mapema zaidi, kwa hiyo akamletea watoto wasiokuwa wake. Akilinganisha na tatizo lake la yeye kuto kushiriki mara kwa mara tendo la ndoa, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo pa kuanzia ni hapo, kujipa nafasi na kuweza kujua iya mahusiano yao yamefikia katika hatua gani. Baada ya hapo anarudi katika kuweza kutafuta suluhu ya muda mrefu. Wataalamu wa masuala ya familia na ndoa, na wataalamu wa masuala ya saikolojia, wataalamu wa masuala ya dini, mashehe, wachungaji, sina nani hao, watu wazima, wanafamilia, wote wanaweza kaintervene katika kunusuru ndoa hii. Wanasema kitanda kizai alamu, Ni msemo wa Kiswahili wenye maana kubwa sana. Kuna mengine yanatokea ndani ya kuta za vyumba vyetu, tunabakia kuyamezea tu, ili mradi kutoa nusra katika mustakabali wa kuokoa familia husika. Mwanamume atakubali kukubali kwamba kitanda kizai alamu, hiyo inabakia moyo wake unaweza kuhimili kiasi gani. Lakini akiweza kuandaliwa kitaalamu, kisaikolojia, ukiweza kushirikisha watu ambao wanaweza wakaokoa, wakawasaidia, wanaweza wakavuka vizuri na kuweza kuishi maisha mengine. Lakini imekuwa funzo kwa huyu dada, imekuwa funzo kwa huyu mwanamke ambaye ndoa yako ni changa, imekuwa funzo kwa huyu mwanamke ambaye ndoa yako imemachoa. Ni nani wa kumshirikisha taarifa? Una uhusiano naye gani? Au taarifa gani ya kuipeleka nje? Taarifa gani ya kuijadili? Kwa mfano, huyu dada wakati anatafuta nusura ya kuweza yeye kupata kukidhiwa haja yake, na anasema kabisa yule wa nje alompata alikuwa anamfikisha barabara, alikuwa anamfikisha vizuri. Ingebidi tu apitie zile njia rasmi. Wataalamu wa masuala ya afya wapo, madaktari wapo, wataalamu wa ndoa wapo, mashehe wapo, mapadi wapo. Anapeleka huko taarifa zake ili mradi mume aitwe aweze kuzungumza na kukumbushwa majukumu ya ndoa, kwa sababu huko ndio ndoa ilipopita katika namna ya kuweza kutengenezwa. Lakini tuna wataalamu wengi zaidi mitaani, tuna wataalamu wengi zaidi majirani zetu, tuna wataalamu wengi zaidi huko saluni na kwingineko, ambao ni wataalamu bila wao kusomea, bila wao kujua. Lakini hawa ndio wengi wanatudidimiza ili mradi ndoa inafikia katika hali ambayo inashindwa pa kushika. Yani inabakia katika njia panda ambayo hujui ushike A wala ushike B wala ushike C. Kwa hiyo kama unapitia changamoto yoyote katika ndoa, kuwa makini sana ni nani wa kumwambia hiyo changamoto unayopitia. Je, huyo mtu atakachokwambia athari zake ni zipi? Faida zake ni zipi? Na hasara zake ni zipi? Unafanya kama ulivyofanya, unafurahia kipindi cha utamu, lakini sasa hivi janga linajitokeza, ni nani wa kuweza kukusaidia? Yule ambaye ulimwamini ndo msiri wako, si msiri tena, amekuwa ndo mbaya namba moja wa kuweza kubomoa familia yako. Hakuna siri ya watu wawili. Kipindi cha kijamii na kisaikolojia, kipindi bora kabisa kwenye digital platform. Na mimi naitwa Dr. Chachu, mtaalamu wa masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano. Hiyo ndio faida ya kipindi bora kabisa cha kijamii na kisaikolojia. Ila usiache kutufollow kwenye Instagram na Twitter kwa jina la Dr. Chachu. Lakini namba yetu ya simu ni 0676630901 kwa wale ambao wako Tanzania. Lakini kama uko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha, weka namba 255 ambayo ni kodi ya nchi, 676 6309 01. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano Na ndoa. Nikushukuru sana kwa kutazama kipindi bora kabisa cha kisaikolojia kwenye digital platform. Nikutakie siku iliyokuwa njema na amani ya Bwana.